Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ekklesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu ambao tunakwenda kulisikia neno lako. Neno lako ni moto ulao, ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno lako liko hai, linaishi. Neno lako ni uponyaji. Asante kwa sababu neno hili litakwenda kutuponya katika jina la Yesu. Amen. Neno letu ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho desturi na mapokeo ya wazee, chanzo cha vifungo. Desturi na mapokeo ya wazee, chanzo cha vifungo. Desturi au mapokeo ya wazee ni nini? Ni nini? Mapokeo ya wazee au desturi au mila ni desturi au mila ambazo jamii zinarithishwa au zimerithishwa kutoka katika kizazi kimoja hadi kingine. Ni desturi na mila ambazo jamii imerithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na hata sasa wakati huu tulio nao ziko hizo desturi, yapo hayo mapokeo ya wazee, na yenyewe yakiwa yapo kinyume kabisa na neno la Mungu. Mapokeo ya wazee, desturi na mila ni mambo ambayo yanadumu katika jamii kwa miaka mingi isiyojulikana, na sasa yanakuwa ni mambo ambayo yamezoeleka, yamepokelewa kutoka kwa wazee, kwa wazazi, mababu, watu wote wanaona kwamba mambo hayo ni ya kawaida, tena ni ya muhimu, na wakati mwingine ni ya lazima, lakini hayatokani na neno la Mungu. Tutaona katika Biblia jinsi ambavyo tangu zamani pia yalikuwako mapokeo ya wazee, zilikuwako desturi kwa watu wa kale ambazo hazikutokana na neno la Mungu. Tena mapokeo ya wazee yakawa yako kinyume, tena yakawa ni adui kwa watu wa Mungu. Mapokeo hayo, desturi hizo, wakati mwingine zikawa ndio mlango mkubwa wa kuwafanya watu wateseke na kutumikishwa katika matatizo mbalimbali ambayo yako hata hivi leo. Watu wengine wengi wanateseka na kutumikishwa, wako katika hali walizo nazo, hawawezi kutoka katika matatizo walio nayo kwa sababu kuna desturi, kuna mapokeo ya wazee, ziko mila ambazo zimeshikwa na jamii inayohusika au na mtu anayehusika, na hiyo imekuwa ni mlango na chanzo cha kuteswa na kutumikishwa. Ijapokuwa mtu huyo ameokoka, analiitia jina la Yesu, lakini kwa sababu bado anaishi katika mila na desturi na mapokeo ya wazee yaliyo kinyume na neno la Mungu, mtu huyo au watu wa namna hiyo wanakuwa wanaendelea kuteseka. Tuangalie katika Biblia sasa jinsi ambavyo vizazi na vizazi wamekuwa wakiishi katika hali hiyo tangu zamani hata wakati huu tulionao. Marko sura 7 mstari wa 3. Marko sura ya 7 na mstari ule wa 3. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote Wasiponawa mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Kwa hiyo Mafarisayo, ambayo ilikuwa ni imani nyakati zile za zamani za Yesu, ilikuwa ni madhehebu au dini, na Wayahudi wote wasiponawa mpaka kiwiko. Tunakijua kiwiko? Tunakijua kiwiko? Hapa mkono unapokunja hapa ndio kiwiko. Kwa hiyo wakati wa kula anatakiwa mtu anawe mpaka kwenye kiwiko, ndipo anapohesabiwa kwamba sasa amenawa sawasawa na desturi ya wazee, na mtu huyo sasa akila sio najisi. Kwa hiyo ingalikuwa ni kama vile jinsi tunavyonawa sisi sasa wakati huu, wakati wa kula chakula tunanawa katika viganja, si ndio? Tunanawisha katika viganja kwa mila na desturi na mapokeo ya wazee wa Kiyahudi na Mafarisayo, tungeonekana ya kuwa sisi hatuenendi sawasawa na mapokeo yao, na wangetuita sisi kwamba ni najisi. Angalia Marko sasa kuanzia Marko sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Marko sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Walikuwa wanamuuliza Yesu, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa mapokeo ya wazee wetu ya kunawa mpaka kwenye viwiko vya mikono, na wanakula chakula kwa mikono najisi? Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo katika mapokeo hayo si tu kwamba ilikuwa wanawe mpaka kwenye kiwiko, hapana, lakini Biblia inasema tena wakitoka sokoni. Wakitoka wapi? Wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Ilikuwa ni mapokeo ya wazee. Huwezi kula mpaka utawadhe miguu, alafu unawe mikono mpaka kwenye kiwiko. Sasa ikawa ni sehemu ya mafundisho ya dini. Katika dini ya Mafarisayo wakawa wanafundisha Torati ya Musa pamoja na mapokeo ya wazee, na haya mapokeo haya yakawa yana nguvu sana kuliko hata neno la Mungu lililoko katika Torati, kwa sababu Mafarisayo ilikuwa ni imani, ilikuwa ni imani. Kulikuwa na mapokeo yaliyotokana na imani zao au dini zao au madhehebu yao, na walikuwepo Masadukayo na Mafarisayo. Hizi ni imani ambazo Yesu alizikuta. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu, wale ambao walikuwa wanamfuata Yesu, sio kwamba aliwakuta watu ambao hawana imani, la hasha. Alikuta katikati yao Mafarisayo, alikuta wengine walikuwa ni Masadukayo, lakini wote wakawa wanafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu.
Kwa hiyo walipokuwa wanamwamini Yesu, Yesu akawa anawafundisha kwamba hakukuwa na umuhimu wowote sasa wa kushika mapokeo ya wazee wao. Yale yalikuwa ni mapokeo ya wazee tu, halikuwa neno la Mungu. Na wao mambo hayo yalikuwa yana nguvu sana katika jamii yao kuliko hata neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu akawakataza wasienende kwa kushika mapokeo ya wazee. Ndio maana sasa Masadukayo na Mafarisayo walipowaona wanafunzi wa Yesu wakashangaa, kwa nini hawaenendi kwa desturi na mila zao ambazo wamezizoea. Mafarisayo ilikuwa ni madhehebu au dini iliyochanganya Torati ya Musa na mila zao kama hizo za kunawa mpaka viwiko vya kuosha midumu, vya kutawadha kabla ya kula. Yalikuwa ni mapokeo, na hiyo ilikuwa ni imani kabisa ya hao waliokuwa wanaitwa Mafarisayo, watu ambao walikuwa wanajivunia kuishika Torati lakini wakichanganya na desturi zao. Angalia Mathayo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Biblia cha Mathayo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa wanaweza kulitangua neno la Mungu, wakaweka mapokeo ya wazee wao, desturi zao na mila zao bila wasiwasi wote. Na ndivyo walivyokuwa. Walikuwa wanachukua neno la Mungu, wanaweka humo pia desturi na mila. Hao walikuwa ni Mafarisayo. Lakini Masadukayo wao walikuwa ni tofauti. Masadukayo wao walikuwa hawaamini juu ya kiama, ufufuo wa wafu. Kwenye imani yao na dini yao walikuwa hawaamini kwamba mtu atakapokufa eti atafufuliwa tena kwa ajili ya hukumu. Hilo wao walikuwa hawaamini. Wanachojua ni kwamba mtu akifa ndio mwisho wa kila kitu. Kwenye mafundisho ya imani yao Masadukayo walikuwa hawaamini kwamba wako malaika, na tena walikuwa hawaamini mafundisho ya roho, kwamba ziko roho. Roho ni pamoja na pepo, hata malaika ni roho. Kwa hiyo wao mafundisho hayo walikuwa hawaamini kwamba yako mapepo au unaweza kutoa pepo, wako pepo wachafu, wako malaika. Wao walikuwa hawaamini mafundisho hayo. Marko sura 12 mstari wa 18 mpaka mstari wa 24. Marko sura 12 mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 24. Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia kwamba ndugu ya mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtwae yule mkewe akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akamtoa mke akafa, asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa naye.
Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, na kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Hawa wakawa wanamtega Yesu kwamba Yesu katika mafundisho yake alikuwa anafundisha kwamba uko ufufuo wa wafu. Sasa kama ni hivyo, je, huyu mwanamke ambaye aliolewa na ndugu wote saba, mmoja akawa anamwachia mwingine baada ya kufa, je, huo ufufuo wa wafu utakapokuja wakafufuliwa wote na wote waliwahi kuwa waume wa huyo mwanamke, atakuwa mke wa yupi? Soma habari hiyo. Baadaye Yesu anaanza kuwafundisha kwamba watu watakapofufuka watakuwa kama malaika, hakuna kuoa wala kuolewa. Na zaidi sana anaambia kwamba wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko, au ni Masadukayo. Walikuwa waamini kwamba kuna kiama ya wafu. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 6 mpaka wa 8. Paulo alipotambua kwamba sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Ninahukumiwa kwa sababu ya tumaini la ufufuo wa nani? Wafu. Alipokwisha kusema hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Mkutano ukafarakana. Maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Wala tofauti. Kwa hizi zilikuwa ni imani, zilikuwa ni dini. Ndio maana unaweza kuona Yesu sasa, wale ambao walikuwa wanaokoka wanatoka katikati ya Mafarisayo, wale ambao walikuwa wanamwamini Yesu walikuwa wanatokea labda katika Masadukayo. Wale wote akawaambia, jilindeni na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Wajilinde na mafundisho ya imani hizo za Mafarisayo na Masadukayo, wajilinde na hayo mapokeo, wajilinde na hayo mafundisho, kwa sababu yenyewe hayakuwa sahihi na walikuwa wanapotosha neno la Mungu. Amen. Watu ambao walikuwa wanatilia mkazo zaidi katika mambo mengine ambayo ni mapokeo tu ya wazee, ni desturi, ni mila za Wayahudi, wakiwafundisha watu kwamba wayangalia yoyote kana kwamba ni neno la Mungu. Matokeo yake, mapokeo haya, desturi hizo zikawa ni tanzi, zikawa ni mlango wa matatizo mengi ambayo walikuwa wanakabiliana nayo, kwa sababu hayakutokana na neno la Mungu, lakini yalikuwa ni mapokeo ya wazee, hali mengine yakiwa kabisa ni maagizo ya miungu. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatumikishwa, wanateseka na nguvu za giza. Mathayo sura ya 16 mstari wa 6 halafu mstari wa 11 mpaka 12. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 6 halafu mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 12. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Alikuwa na maana gani? Mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Imekuwaje hamfahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate niliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo? Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Haleluya. Mafundisho ya dini. Hata leo Wako watu wengi ambao wanateseka, wanatumikishwa kwa sababu ya mapokeo wazee katika mambo ya dini ambayo yamekuwa tu ni mafundisho ya wanadamu, na wakati mwingine ni maagizo ya miungu, lakini sio Mungu. Sio Mungu. Kwa sababu hiyo adui anapata nafasi ya kuwatesa watu, ya kuwatumikisha watu kwa sababu ya mapokeo ambayo yana nguvu sana, kwa sababu tumepokea kutoka kwa wazee wetu na tumekuta mababu na mabibi na mababu wa mababu walikuwa wanafanya hayo yote. Mambo haya huwa yanatokea, yanaheshimiwa sana na wanadamu, huwa tunayaheshimu sana. Au unajua babu yangu, hii ni dini ya babu yangu, unajua hata babu yangu alikuwa anafanya hivi, yani ni tangu zamani hizo za mababu. Lakini sio neno la Mungu, ni mapokeo ya wazee, ni mapokeo ya dini, ni desturi, ni mila tumezikuta na tunaziendea hizo hata tukiwa ndani ya wokovu. Matokeo yake kumbe mambo yale yalitokana na miungu. Kwa hiyo tunaendelea kuwatii miungu, tunaendelea kutii mizimu, tunaendelea kutii maagizo ya mizimu na kuyaendea hayo na kufanya hivyo kwa ajili ya watoto wetu. Matokeo yake ndani ya imani, ndani ya Kristo, ndani ya wokovu, bado wako watu wengi wanateswa na kuteseka, na watu wanajiuliza hii ni kwa nini? Kumbe ni kwa sababu ya mapokeo ya wazee, maagizo yaliyokuwa ya dini ambayo mpaka leo ndani ya wokovu tunaheshimu hayo mambo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Twende pamoja kabisa, kwa sababu ni nani ajuae kwamba ufunguo wa matatizo ulio nayo leo ni siku ya kufunguliwa, leo ni siku ya kupokea, leo ni siku ya kuwekwa huru. Amen. Unaweza kuona kwamba jambo hili alikuanzia leo, ni tangu nyakati za zamani za Biblia. Tumeona jinsi ambavyo kulikuwa na mapokeo ya wazee na Wayahudi nyakati za Yesu. Unajua hata watu ambao walikuwa wanaokoka wakati wa Yesu, wanafunzi wake hao, ndio maana akawa anawaambia wajilinde na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo, kwa sababu bado walikuwa wanaendelea kufanya yale yale yaliyotokana na dini za wazee wao na mapokeo ya wazee wao. Akawaambia wajilinde, mambo hayo hayawapasi tena wao ambao wamekwisha kumwamini Kristo. Na utaona ndani ya Biblia bado wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wameokoka wakawa wanaendelea kufanya mapokeo ya wazee, mapokeo ya dini. Paulo mtume kwa mfano, ambaye alikuwa ameokolewa mwanzo akijulikana kama Sauli, yeye mwenyewe alijikuta akitembea katika mapokeo ya wazee pale ambapo alikuwa ameweka nadhiri ya kujiweka wakfu kwa Bwana, akanyoa nywele kwa desturi za Kiyahudi. Jambo lile halikutokana na imani ya wokovu katika Kristo, lakini alikuwa ni mapokeo wazee wake, yalikuwa ni mapokeo ya dini na desturi za Kiyahudi, lakini akajikuta amefanya hivyo. Lakini alikuwa agizo ambalo tunalo wakati huu katika Agano Jipya, yalikuwa ni mapokeo. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 18 na mstari wa 18. Matendo ya Mitume sura ile ya 18 na mstari ule wa 18. Baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila akaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa na nadhiri. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri. Sasa nadhiri hizi Zilikuwa zamani kwenye dini, kwenye mapokeo ya Musa. Walikuwa wanafanya hivyo mtu alipokuwa anataka kujiweka wakfu mbele za Bwana. Kwa nini? Paulo mtume ambaye alikuwa ni Sauli alilelewa katika dini ya Kiyahudi. Yeye naye hapo mwanzo alikuwa anaenenda katika dini ya Kiyahudi na akishika mapokeo yote ya wazee kwa desturi na mila za Kiyahudi. Angalia Wagalatia. Wagalatia sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 15. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 15. Paulo mtume mwenyewe hapa anatoa ushuhuda wake. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Katika dini gani? Katika dini gani? Mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Huyo alikuwa ni Paulo mtume. Mwanzo alikuwa ni mpinzani wa kanisa kweli kweli, wakati akiwa katika dini yake Kiyahudi, Farisayo, mwana wa Farisayo, akawa analiharibu kanisa, anaokamata watu waliomwamini Yesu na kuwatesa, hata kuwatia gerezani, kuwapiga na kuwaburuta. Hata wakati alipokuwa anauawa Stefano, Sauli alikuwepo, ambaye ndio Paulo. Kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Mapokeo ya nani? Mapokeo ya nani? Mapokeo ya baba zake, kama jinsi ambavyo na sisi tumekuwa na mapokeo ya baba zetu. Hakuna mtu hapa ambaye amekuta baba yake hana dini. Kwa hiyo na sisi tunapozaliwa tunakuta tumezaliwa tukiwa tumepokea imani walizokuwa nazo wazazi wetu. Amen. Mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, yani akaokoka. Lakini ni Mtume Paulo aliyekuwa Sauli ambaye anakiri ya kwamba alilelewa katika dini ya Kiyahudi, dini iliyokuwa ya baba zake, na kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyosema alikuwa Farisayo mwana wa Farisayo. Huyo ndio Sauli. Sasa ameokoka. Anapokuwa ameokoka bado anajikuta anaenenda katika mambo yaliyokuwa mapokeo ya wazee, desturi na mila za Kiyahudi. Yeye naye sasa anaweka nadhiri ya kujiweka wakfu mbele za Bwana, na anaondoa nadhiri kwa kunyoa nywele. Ukifuatilia hii nadhiri ilikuwa inaondolewa, walikuwa wananyoa nywele, afu zile nywele wanazichukua wanaenda kuzichoma moto. Ndio ilikuwa desturi yenyewe ilivyokuwa inafanyika. Sasa Paulo na yeye akajikuta ameingia katika desturi hiyo. Sasa utaweza kuona katika utumishi wake Paulo, sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua na alikuwa anahubiri neno la Mungu, akawa anawahubiria watu waache mila na desturi zao, wasienende kwa mila na desturi za Kiyahudi, kwa sababu zilikuwa hazipatani na neno la Mungu. Lakini wakati mmoja Paulo alipokuwa ametoka katika kuhubiri, akarudi Yerusalemu, maana yeye alikuwa anahubiri zaidi kwa mataifa, watu ambao si Wayahudi. Lakini alipokuwa anakwenda huko alikuwa anakutana na Wayahudi, akawa anawahubiri Wayahudi alikuwa anakutana nao huko kwamba haiwapasi kuenenda kwa desturi na mila za Kiyahudi, kwa sababu yeye ambaye amekwisha kumwamini Kristo yuko mbali na mapokeo ya wazee. Aliporudi Yerusalemu wakati mmoja, akatoa ripoti kwa wazee. Wazee ni wale mitume ambao walikuwa wamemtangulia katika imani. Wakamwambia Paulo, habari zako zimefika hapa Yerusalemu Jinsi ambavyo umekuwa ukihubiri Injili na watu wengi wamekuwa wakimgeukia Mungu, pamoja na Wayahudi ambao wamekuwa wakimgeukia Mungu huko, na umekuwa ukihubiri huko kwamba watu waache mila desturi, wala wasiendekeze tena mambo ya kutahiriwa. Sasa hizo habari hapa zimekuwa zikizungumzwa sana kwamba wewe Paulo unapingana na mapokeo ya wazee, unapingana na sheria ya Musa. Sasa ndugu yangu, yani hapa hali ni mbaya, kwa sababu sasa alikuwa anaonekana anaenenda kinyume na dini zilizokuwepo, Mafarisayo na Masadukayo ambao wote walikuwa wanaenenda kwa mapokeo hayo kwamba watoto wa kiume lazima watahiriwe, ndipo inapoonekana kwamba huyu mtu kweli ni mtu wa Mungu, anamjua Mungu. Tunaweza kuona hata katika desturi hiyo, Yesu mwenyewe alipokuwa amezaliwa, alipokuwa apata siku 8 alitahiriwa kwa desturi za Kiyahudi. Sasa wewe unawaambiaje watu kwamba sasa hivi kutahiriwa sio muhimu, wakati watu wanajua wasipotahiriwa hawawezi kuingia mbinguni, maana hawajashika neno la Mungu? Akamwambia sasa sikiliza, ili usionekane wewe kwamba ni adui wa mapokeo ya wazee, isije kuonekana wewe unapingana na sheria za Musa ambazo tumezirithi. Wako watu wanne hapa ambao wako kwenye nadhiri, wamejiweka wakfu mbele za Bwana, watu wanne. Sasa uungane na hao kutoa nadhiri hiyo, alafu mnyolewe wote pamoja, lakini wewe ndio wagharimikie, kwa sababu wakati wa kunyoa na kuondoa nadhiri hiyo kulikuwa na mambo mengi ya kufanya, kulikuwa na wanyama kununua na ibada za kufanya na dhabihu na sadaka, ilikuwa ni gharama. Sasa ukamwambia wewe Paulo, sasa ndio ukubali kusimama na kufanya gharama hii ya mapokeo ya wazee. Wayahudi wengine watakapokuona unashiriki jambo hili watajua kwamba kumbe habari walizozisikia juu yako kwamba unapingana na mapokeo ya wazee, watajua kwamba sio kweli na utakuwa salama. Paulo aliingia kwenye huo mtego. Aliingia kwenye huo mtego. Yeye naye akagharimia wale watu, akawalipia zile sadaka na dhabihu, na yeye mwenyewe ikatangazwa hiyo siku maalum ya kuweza kuondoa ile nadhiri, na yeye akanyoa na wale wengine wakanyoa, ili ionekane kwamba yeye yuko pamoja na Wayahudi katika mapokeo ya wazee na desturi na mila. Lakini haikusaidia. Bado walipokuja watu wale ambao walimsikia Paulo akihubiri kule, wakati anahubiri mataifa, wakasema hapana, huyu alikuwa anapingana na mila ya desturi zetu, hakuna namna. Wakamkamata Paulo na wakasema huyu lazima tumuue. Ndugu zangu, tukiamua kuja kwa Yesu tusichanganye changanye. Ukichanganya haitakusaidia, itakugharimu wewe mwenyewe. Paulo alidhani ya kwamba akikubaliana na mapokeo ya wazee, akaungana na wale watu ili aonekane yuko pamoja nao, akajua kwamba atakuwa salama. Hakuwa salama bado. Bado hakuwa salama, bado haikumsaidia. Tuanze tuangalie katika maandiko. Matendo ya Mitume sura ile ya 21 mstari wa 17 mpaka mstari wa 16, 26. Matendo ya Mitume sura ile ya 21 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 26. Tulipofika Yerusalemu, wale ndugu wakatukaribisha kwa furaha. Hata siku ya pili yake Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja nasi, na wazee wote walikuwako. Na baada ya kuamkua akawaeleza mambo yote moja moja Mungu aliyoyatenda katika mataifa kwa huduma yake. Na waliposikia wakamtukuza Mungu, wakamwambia, ndugu yetu, unaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi, nao wote wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Fuatilia maandiko vizuri. Unaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi, waliamini kupitia kwa Paulo, Nao wote wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Yaani kwamba wanaokoka sasa hawaenendi kwa mapokeo wazee, sasa wameanza kuwa na wivu. Nao wameambiwa habari zako ya kwamba unawafundisha Wayahudi wote wakaao katika mataifa kumwacha Musa, ukiwaambia wasiwatahiri watoto wao wala wasizifuate desturi. Tunaona wasiwatahiri watoto wao wala wasifuate desturi. Basi ni nini? Bila shaka watasikia kwamba umekuja. Basi fanya neno hili tunalokuambia. Wako kwetu watu wanne waliofungwa na nadhiri. Wachukue watu hao, ujitakase pamoja nao na kuwagharimia, ili wanyoe vichwa vyao, watu wote wapate kujua ya kuwa habari zile walizoambiwa juu yako si kitu, bali wewe mwenyewe unaenenda vizuri na kuishika Torati. Lakini kwa habari za watu wa mataifa wasioamini, walioamini, tuliandika na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongolewa na washerati. Angalia mstari wa sasa unaofuata 26. Ndipo Paulo akawatwaa wanaume wale, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja nao, akaingia ndani ya hekalu akitangaza habari ya kutimiza siku ya utakaso, hata sadaka itolewe kwa ajili ya kila mmoja wao. Tayari akatimiza ile nadhiri yeye pamoja nao, na wale watu akawagharimia kila kitu. Lakini kama ninavyosema, haikusaidia. Mstari 27 mpaka 31. Basi zile siku saba zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamwona ndani ya hekalu, wakawataharakisha watu wote, wakamkamata, wakapiga kelele na kusema, enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu na Torati na mahali hapa. Tena zaidi ya haya, amewaingiza Wayunani katika hekalu, akapatia unajisi mahali hapa patakatifu. Kwa maana walikuwa wamemwona Trofimo Mwefeso pamoja naye mjini, ambaye walidhania kuwa Paulo amemwingiza katika hekalu. Mji wote ukataharuki, watu wakakutanika mbio mbio, wakamkamata Paulo, wakamkokota, wakamtoa hekaluni. Mara milango ikafungwa. Na walipokuwa wakitafuta njia ya kumuua, habari zikamfikia jemedari wa kikosi ya kwamba Yerusalemu imechafuka mji mzima. Watu waliotoka Asia wakaja kueleza kwamba bwana huyu asijifanye unafiki hapa. Kule huwa anahubiri na kufundisha kwamba watu wote wanaoamini Kristo hawana sababu tena ya kushika Torati, lakini sasa waenende kwa namna ile ambayo Yesu alifundisha. Wakamtoa hekaluni. Tena walipomwona anaambatana na Mwefeso, Mwefeso yakuwa Myahudi, wakasema unaona, huyu anawachukua watu ambao sio Wayahudi anawaingiza hekaluni, anahalifu mapokeo ya wazee, sababu ilikuwa hairuhusiwi mtu asiye Myahudi kuabudu pamoja na Wayahudi. Kwa hiyo wakamkamata, wakatafuta namna ya kumuua, kwa sababu ameyahalifu mapokeo ya wazee na desturi na mila za Wayahudi. Angalia jinsi ambavyo kuna watu walijiapiza, watu 40. Ujue jinsi ambavyo maagano haya, mapokeo haya ya wazee, mila na desturi zilivyo na nguvu katikati ya jamii, na akionekana mtu haenendi kwa jinsi ya mapokeo wazee na dini, watu wako tayari kufa na ufe kwa ajili ya Paulo. Sasa wakatokea watu 40 wakajifunga, wakasema hatutakula mpaka Paulo atakapokufa. Huyu anakwenda kinyume na mapokeo ya wazee, anakwenda kinyume na desturi zetu, anakwenda kinyume na mila za Kiyahudi. Sasa tunajiapiza sisi watu 40 tumepatana, Hatutakula chakula mpaka Paulo afe. Unaweza kuona unaweza kuona jinsi ambavyo maagano hayo yalivyo na nguvu, jinsi ambavyo mapokeo ya wazee, mapokeo ya dini, mila na desturi zilivyo na nguvu kiasi kwamba wako watu ambao yani wanatamani kufa na ufe kuliko kwenda kinyume na mapokeo ya wazee, mapokeo ya dini. Ndio maana watu wengi waliookoka wameokoka, lakini kwa hofu ya wazee, kwa hofu ya dini zao za zamani, kwa hofu ya koo zao, kwa hofu ya makabila ya ndugu wa karibu na wazee na mababu, wanaendelea kushikilia mapokeo ya wazee wao na dini zao ili wasije wakaonekana wako kinyume. Wanaogopa gharama. Wote tumesikia dada huyu aliyetoa ushuhuda muda mfupi uliopita, jinsi ambavyo alikuwa na ujasiri, akaenda kwa ndugu zake akawaambia mimi nimeokoka. Oh, watu wengi hapa wala ndugu zao hawajui kama wameokolewa. Wanaogopa. Wanaogopa. Lakini akasema, akawa na ujasiri, nikamwendea mama yangu, nikamwendea baba yangu ambaye alikuwa hataki kuniona, nikamwambia mimi nimeokoka. Maana yake ni kwamba mimi nimeacha mapokeo yenu ya wazee, nimeacha dini zenu, nimeacha desturi na mila zenu, mimi sasa nimemwamini Yesu. Haleluya. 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 Huo ni ushuhuda mkubwa sana ambao watu wengi hawawezi. Leo watu wengine wengi hapo wameokoka, wakienda nyumbani kule kwa wazee, kule kwa mababu na mabibi, wanafanya mambo yote kama vile vile watu wasiomwamini Kristo wanavyofanya katika desturi zao na mila zao. Na namna hiyo watu hawatembei katika nguvu za Mungu. Huwezi kutembea katika nguvu za Mungu mtu unayeshika mapokeo wazee, mila na desturi na unafanya vivyo hivyo. Haiwezekani. Sasa hicho ni chanzo kikubwa kinachowafanya watu waliookoka bado waendelee kutumikishwa na nguvu za giza. Watu waliookoka bado waweze kuona kuna vifungo kwenye maisha yao. Watu waliookoka bado wasione nguvu za Mungu na ahadi za Mungu zikitimia kwao kama jinsi itupasavyo, kama jinsi zilivyo ahadi nyingi ambazo tumepewa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Watu bado wanafagia makaburi, watu bado wanashiriki kwenye sadaka za marehemu, wanashiriki bado sijui kwenye misiba na vitu vingine. Tutaona hapa. Tutaona. Lakini haikupaswa kuwa hivyo, watu wa Mungu. Haikutupasa sisi kuwa watu ambao baada ya kuokoka tunatembea katika desturi na mapokeo ya wazee. Lazima tuelewe kwamba mapokeo ya wazee nyuma yake ziko roho. Ziko roho zinazofanya kazi nyuma ya mapokeo, yawe ni ya dini, yawe ni ya kimila, yawe ni desturi za ukoo au za familia ya kwenu au kabila la kwenu. Mambo haya ambayo ni maagizo na tunaona kwamba ni mambo tu tumeyarithi na tunafikiri kwamba ni kawaida. Ni kawaida. Kuna roho nyuma ya mapokeo na zinatumikisha watu. Mtu naomba na kuomba na kufunga na kuomba, unashangaa jambo lile limesimama pale pale. Kumbe kuna roho za mapokeo ya wazee, kuna roho za dini zimekukamata. Na katika huduma ninayofanya nimekuwa nikikutana na hivyo vitu, nimekuwa nikikutana navyo, watu ambao wanateseka, lakini kwa sababu ya roho za dini ambayo ilikuwa imemshika huyu mtu, ameenenda katika dini yake na alifanya yote yampasayo kwa uaminifu na akazama katika dini ile, alafu baadaye anaokoka. Yale mapokeo, zile desturi, zile mila, yale mambo ambayo Aliyafanya yale maapizo na ahadi ambazo aliziweka katika dini yake, katika mapokeo, vitu vikaendelea kuwa na nguvu zikaendelea kuwa na nguvu za kiroho katika maisha ya mtu anayehusika. Sasa nataka tuangalie juu ya eneo moja moja, mapokeo ya wazee, desturi na mila na dini, jinsi ambavyo zinakuwa na roho nyuma na zinatumikisha watu mpaka leo. Mpaka leo. Utaweza kuona kwa mfano, yako mapokeo ya wazee, ziko mila, ziko desturi katika misiba. Amen? Tuko wote pamoja. Hapa tuko watu wa makabila mbalimbali. Tuko watu wa kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu. Tunazo desturi tofauti, mila tofauti. Tumetoka katika dini zilizo tofauti. Sasa kama jinsi ambavyo kulikuwa na desturi na mapokeo ya wazee kwa Wayahudi ilipokuwa inatokea misiba au vifo, ndivyo ilivyo leo kwa watu wote. Yohana sura ile ya 19 na mstari ule wa 40. Basi wakautwaa mwili wa Yesu, wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Wao kwa desturi yao walikuwa wanachukua sanda, alafu yule mtu aliyekufa wanamweka hapo, alafu wanaweka manukato mengi kuzuia mwili ule usioze, alafu wanauviringa namna hii, alafu wanaenda kumzika yule mtu kwa mila na desturi za Wayahudi. Sasa vivyo hivyo sisi nasi wakati wa misiba ziko mila, ziko desturi ambazo zinafanywa aidha kwa mujibu wa koo zetu, kwa mujibu wa makabila yetu, kwa mujibu ya asili tulio nayo. Wewe unajua kwenye misiba tunafanyaje? Tunafanya nini? Wengine kuna wanyama wanachinja, alafu si tu kuchinja vivi hivi, lakini kuna ibada zinafanyika, alafu nyama zile zinaliwa, damu ile inanywewa, matumbo sio yanafanyaje tuna nini. Wewe unajua kwa mila na desturi za kwenu. Wengine mnakusanywa, mnanyolewa nywele. Unajua ziko dawa zinazoliwa, watu wananyweshwa, watu wanakunywa, ndugu na jamaa wa karibu wote tunakunywa dawa, ukiamini kwamba kufanya vile ni kumaliza msiba, na mtu yule ambaye atakuwa hanywi hiyo dawa ni kwa hasara yake mwenyewe. Vifo vinaweza kaendelea upande wake. Mila na desturi. Wewe unajua wengine wanachukua ile sanda, alafu vipande vipande ile sanda watu wanafunga namna kama ya kamba hivi, wanavaa shingoni au mkononi au si ni wapi. Wewe unajua kwa habari ya desturi na mila na dini ya kwenu kwenye misiba. Mimi nakwambia hivi, mambo hayo kuna roho nyuma yake. Unaweza kufikiria kama ni kawaida. Hakuna chochote kile ambacho kinaweza kufanyika cha kawaida kisichokuwa na maana. Kama wewe hujui maana, ni wewe hujui maana, lakini wao walioanzisha wanajua maana yake nini.